Ya sheria nchini. Maandamano haya
Nina imani
ya Tanzania kweli
mahakama kweli kweli, mahakama kweli kweli
kweli kweli kweli kweli, mahakama
kweli kweli kweli, mahakama. Nina imani na mahakama,
ya Tanzania
nina imani na mahakama.
rasmi kuvalishwa skafu pamoja na vijana wetu wa scout. Naomba tujiandae kwa ajili ya kuimba wimbo wa taifa. Asanteni. Baada ya wimbo.
Nipongeze sana Mahakama ya Tanzania kwa kuendelea na maboresho ya utoaji wa huduma nchini na hapa mkoani Kagera, kutoka katika mfumo wa zamani wa utoaji huduma na kuja katika mfumo mpya wa kidijitali wa mahakama mtandao. Mfumo huu ukisimamiwa vizuri na kutumika ipasavyo utapunguza sana malalamiko ya wananchi kuhusu urasimu na upotevu wa nyaraka ndani ya mahakama. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, nitoe wito kwenu, muhimili wa mahakama, wakati wa wiki hii ya kutoa elimu ya sheria, niwaombe sana kuelimisha wananchi juu ya mihimili yetu hii sasa, muhimili wa mahakama, hasa muhimili wa mahakama na serikali, namna inavyofanya kazi bila kuingiliana, wananchi wetu wapate kuelimika. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, nimalizie salamu zangu kwa kuwakumbusha kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama ya mtandao. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kunikaribisha mimi kuwa kiongozi wa siku ya leo. Asante sana.
Elimu ni pamoja na hili wiki la sheria ambalo tumeianza leo. Tunatoa hiyo elimu ili wananchi waweze kufahamu, lakini bila shaka Watu wote ambao saizi wanafungua kesi mahakamani wanafahamu e-filing ndio inayotumika, kwa sababu haturuhusu kesi yoyote kufunguliwa manually, inafunguliwa kwa njia ya mtandao. Nafikiri elimu inaendelea kutolewa zaidi na wananchi pia wajitahidi kujua taarifa mbalimbali na maendeleo makubwa ambayo mahakama sasa inayafanya. Tunatoa tu wito kwamba si vyema kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu mamlaka zinazotoa haki zipo. Ni vizuri kama mtu ametenda kosa la kijinai akaziacha mamlaka husika zikafanya taratibu na hatimaye huyo mtu akaletwa mahakamani ili haki iweze kutendeka, kwa sababu unaweza ukajichukulia sheria mkononi, kumbe mhusika hata hajafanya hilo jambo ambalo anatuhumiwa kulifanya. Lakini kama akiletwa mahakamani, mahakama ndiyo yenye mamlaka ya kuamua na kuona kwamba huyu mtu ana hatia au hana hatia.
Asante.